Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ali Murtadha Walenjaywa, mzaliwa wa hapa Shartuka, sub county ya Transmara katika kaunti ya Narok. Mimi niliposaliwa nilisaliwa kwa familia ya Kikristo, wazazi walikuwa ni Wakristo na tukalelewa katika hiyo hali kwa muda wa miaka 20 na kitu hivi, alafu nikaja nikasilimu nikiwa mahali naitwa Megwara mwaka wa 19 1988. Nikaishi huko ndio nikateremka nikahama kutoka hapo kuja kutoka Megwara kuja Shartuka, mahali ambayo ninaishi mpaka kwa wakati huu. Katika Shartuka hapa mimi ni mzee wa kijiji wa village ambaye inaitwa Mosiro Village, nafanya kama village elder. Na wakati tulihama hapa, hiyo tulikuwa tunatafutia Uislamu environment mzuri, kwa sababu huko Megwara mahali tulikuwa tunaishi kwa wakati huo ilikuwa hawakupendezwa sana na Uislamu tuliposilimu. Ndio tukaangalia mahali ambayo ilikuwa afadhali kidogo safe. Wamasai walikuwa hawana itikadi kali, tukapata ni hapa Shartuka, ndio tukakuja hapa na ndio tuko mpaka kwa wakati huu. Tuko familia kadhaa hapa ya Waislamu, na hii kijiji yetu ya Mosiro ndio kuna Waislamu wengi katika hii sub county yetu. Hapa Mosiro tuko na misikiti mbili ambaye tunafanyia ibada zetu. Shida siko ambazo tunapambana nazo, lakini alhamdulillah tunaendelea tu vizuri. Kwa wakati huu Waislamu wako takriban sio chini ya 150 kwa area yetu hii, na tuko na msikiti ingine Romosha na ingine Megwara. Kwa hivyo alhamdulillah tunaendelea vizuri. Tumekuwa na changamoto nyingi katika harakati zetu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati tulianza ile kitu ilitusaidia sana ni sherehe za Uislamu. Kwa tunafanya hii Islamic festivals sana na Waislamu na Wamasai walipendezwa, walipenda hiyo na watu wengi walisilimu. Mara ya kwanza Waislamu walikuwa wamefika, wamekuwa wengi sana, lakini walikaja wengine wakaja wakafifia kidogo kidogo mpaka tukabaki na wale ambaye tunaendelea nao kwa wakati huu. Naam, Uislamu ulifika hapa Transmara mwaka wa 80 na 80 mapema mapema kama 85. Kuna wandugu zetu ambao walikuwa wanafanya kazi Nairobi, wakapata Uislamu huko wakasilimu, ndio wakaja wakatuelezea kuhusu Uislamu na sisi naye tukasilimu. Mimi binafsi nilisilimu wakati tulikutana na ndugu mmoja ambaye alitoka Nairobi, alikuwa anafanya kazi ya research hapa Umasaini, na alikuwa ni Muislamu na mimi nilikuwa ninafanya kazi ya kupiga picha. Sasa alinipatia hiyo kazi kupigia hizo picha kwa muda wa siku 2. Nikajaribu kuuliza uliza kuhusu Uislamu, akanielezea na alhamdulillah nikauelewa, nikafurahia na nikasilimu. Na tangu wakati huo tuliungana pamoja tukaendesha mambo ya Uislamu. Wamasai imani yao wanaamini Mungu mmoja tangu mwanzo. Hata na hiyo ndio imekuwa imani ya Wamasai, imani ya kumwamini Mungu mmoja. Tulipokuwa ile dini ya Kikristo tukielezewa kuhusu ile imani yao ya utatu katika Wamasai, inachukua muda Masai aelewe, kwa sababu Masai ni mtu anaamini Mungu mmoja kwa imani yao, Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio ilinifanya mimi nikasilimu, imani ya kumwamini Mungu mmoja. Uislamu umechangia pakubwa kwa sababu wale ambaye walisilimu mara ya kwanza katika jamii walikuwa ni wengi wao walikuwa ni wale watu walikuwa katika jamii, wengine walikuwa ni walevi, walikuwa na tabia mbalimbali, lakini hawa watu walibadilika mpaka kwa wakati huu. Hawa ndio kielelezo mzuri katika community yetu hii. Walibadilishwa na Uislamu mpaka hata kwa wakati huu ukipata hawa Wamasai wanajua tu Waislamu ni watu ambao wako na tabia mzuri. Mimi nimepata Ahlul Bait katika kutoka mwanzo kwa sababu wale walituletea dini walisilimu, wakawa walisilimu katika imani ya Ahlul Bait, na walipofika hapa sisi wale wote tulisilimu mara ya kwanza tulikuwa tu katika hiyo Ahlul Bait. Tuliposilimu watu wengi hawakukubaliana na hiyo dini ya Uislamu. Kulikuwa na resistance ambayo ilichukua muda, na ilichukua muda watu wakubaliane na sisi. Hata katika familia ilikuwa ni shida, lakini baadaye walikuja wakaona Uislamu ni dini mzuri zaidi sana. Ile iliwavutia ni tabia njema. Uislamu iko na mambo mengi ambayo inakaribiana na Wamasai kwa upande ya tabia hata na imani ya kumwamini Mungu moja. Wamasai naye wanaamini Mungu moja. Kwa mfano, wakati wanakutana wanaume wanawake, Waislamu huwa wanatengana na wanakaa mbalimbali, na hata Wamasai kupata kwa kiwa ndani ya nyumba, wakina mama watakaa kwa huko ndani room ingine na wanaume wako room ingine. Sio zaidi sana kukaa, hawakai pamoja katika ile mila ya Wamasai. Alafu tena katika hata wakiwa katika mikutano kila mahali, utapata kina mama wanapewa heshima maalum. Hata kama mama ako na jambo ya kusema, huwa anasema tu akiwa mbali huko, na hata hawapatiwi aje asimame mbele ya wanaume. Mama akitaka kuongea utapata anaongea tu kama ameketi pale, kwa sababu ya ile, sio kwa kudharau. Watu wengi wa kisasa wanaona kama ni madharau, lakini katika Wamasai hiyo ilikuwa ni heshima.
Mama anapewa asije aingie asimame mbele ya wanaume. Wamasai katika ile maombi yao na dua ya Waislamu inafanana kwa sababu unaongozwa na mtu mmoja na wengine wanaitikia. Watu haina utofauti, yule ambaye anaongoza na wale wengine wanaitikia nai nai, inamaanisha Mungu asikie hiyo maombi ambaye inaombwa. Na kwa hivyo hapo inafanana. Hata saa hizi tukiwa katika jamii, maombi Muislamu akipatiwa aongoze aombe dua, huwa Wamasai wanaona ni kama tu yao wako sawa. Ningependa kuwaambia ya kwamba Uislamu ni dini ya watu wote na ilikuja kwa watu wote na sio dini ya watu fulani. Uislamu imekuja kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo kila mwanadamu bila kuzingatia ni kabila ama nini, anatakiwa hawe ni Muislamu.